Wakulima wa samaki wanaofugwa kwa vidimbwi katika eneo bunge la Budalangi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Hii ni baada ya samaki takriban tani 50 kufa kwenye vidimbwi hivyo. Anavyoarifu Jeremy Omondi, inahofiwa ni ukosefu wa hewa ya kutosha oxygeni majini ndicho chanzo cha janga hilo.
Ni hali walioamkia wakulima wanaofuga samaki kwenye vidimbwi katika ziwa Victoria, eneo bunge la Budalangi, samaki katika vidimbwi karibia 300 wakiwa wamefariki. Joakim Omolo, mwenyekiti wa ufuo wa Mulukoba, anasema janga hili lilianza kuonekana jana na kufikia asubuhi ya leo vidimbwi vyote vilikuwa vimeathirika.
Jana asubuhi tuliona samaki wakielea juu ya cages karibu zote, tukashindwa ni nini yenye imetokea. Sasa tukawa tunamonitor hiyo siku mzima jana, na ikawa ni kama maneno yenye inaendelea kupoa kidogo. Kufika jana usiku saa 3 nikatuma vijana wangu waende wafanye monitoring, wafanye checking. Wakaenda kufanya checking, ripoti yenye nilipata ni samaki wanaendelea kukufa, wameanza kukufa. Samaki walianza kukufa jana usiku saa 3 na mpaka saa hii tumeua karibu cages zote, zote zimekufa.
Adams Ngina, mmoja wa wakulima hao, anasema samaki wake katika vidimbwi vinne waliotarajiwa kuvunwa mwezi Oktoba wote wamefariki na sasa anakadiria hasara ya takriban shilingi milioni 5.
Niko na cages 4 na zote zilikuwa na samaki. Hii samaki ilifaa kuwa harvested kuanzia next month hadi December. So you will realize that nimepoteza market because tulikuwa tuna target market ya December na November. Hiyo ndio inakuanga peak season yetu. So nimepoteza karibu milioni 5 na hatujui tunaanzia wapi.
Kidimbwi kimoja cha samaki kikikisiwa kuwa na wastani wa tani 2 za samaki. Wakulima wa samaki hapa Bunyala wanakadiria hasara ya zaidi ya tani 50 za samaki ambazo zimefariki, na sasa wanakisia ni huenda ukosefu wa hewa safi ya oksijeni katika maji ziwani Victoria ndio imesababisha janga hili. Hali ya usafi wa maji ya ziwa Victoria hapa Bunyala ilianza kutiliwa shaka miezi mitatu iliyopita, na licha ya taasisi ya utafiti wa majini na uvuvi KMFRI kufanyia maji haya vipimo, wakulima hao waliruhusiwa kuendeleza shughuli zao.
Siku 3 zilizopita nilipata report kutoka kwa watu wa KMFRI, wakatuambia maji wamepima na yako ni minor. Results ilikuwa ni minor, sisi tunaweza endelea na shughuli zetu za kawaida, na nikafurahi at least, nikasema okay, kama ni hivyo ni sawa.
Hatujui shida ya maji ni gani, tunategemea wataalamu watuelezee shida ni gani, ndio hata hii tunapohesabu hii tukinge ijayo.
Kwa sasa wakulima hao wanalazimika kuhifadhi baadhi ya samaki hao katika vyumba vya baridi ambavyo wanasema havitawatosheleza.
Huu mradi uko na cold room, uko na mahali ya kutengeneza ice. But kama sisi wavuvi hatu benefit because the plant is not yet operational. Kwa sababu kama janga kama hili vile limetokea, ingekuwa rahisi kwetu kutoa hizi samaki zote na kuzistock tukingoja market.
Tunaomba sana county government ya Busia, sababu wanaokota hapa pesa, watusaidie tupate hapa kula hapa ndani, hizi samaki zikitoka tuweze kuuza nje. Hatuwezi keep hapa samaki kwa sababu zote hakuna kula.
Nikiwa katika ufuo wa Mulukoba, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.